Na mchezo wetu wa kesho wa kombe la shirikisho la CRDB, mchezo wa raundi ya 16 baina ya Simba Sports Club pamoja na Bigman. Mechi itakuwa ni saa 10 kamili katika uwanja wa KMC, na Simba Sports Club tumejiandaa, tumefanya maandalizi tangu tumecheza mchezo wetu wa mwisho tarehe 14 dhidi ya Dodoma Jiji, tukaingia tena mazoezini kuendelea na programu ya mazoezi kujiandaa na mchezo huu, na programu hii ikiwahusisha wachezaji wote ambao hawapo kwenye majukumu ya timu za taifa. Kwa hiyo tumekuwa na wiki mbili thabiti za maandalizi kuelekea mchezo huu dhidi ya Bigman. Pamoja na kwamba ni timu mpya kwenye masikio yetu, lakini haiondoi uhalisia kwamba ni mechi ngumu. Timu mpaka inafanikiwa kufuzu kufika hatua kama hii, maana yake ndani yake ina ubora usiomithilika. Tunafahamu wote ya kwamba ziko timu kubwa ambazo zimeshaondolewa kwenye michuano hii ya kombe la CRDB. Kwa hiyo ukiona timu iko hapa sasa hivi, maana yake hiyo timu ina ubora wa kufika hapa. Hivyo mechi yetu sisi na wao katika mchezo huo wa kesho hautakuwa mchezo mwepesi, na sisi tunamtazama Bigman kama mpinzani mkubwa, mpinzani mgumu, mpinzani ambaye atakwenda kutupa changamoto kubwa, na tumejiandaa kwa ukubwa huo. Kuelekea katika mchezo huo tutawakosa wachezaji 6 ambao wapo kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Wote tumeona jana wakiwa na kazi kubwa ya kuipigania Tanzania pale Morocco. Kwa hiyo hao tutawakosa, lakini wengine wote waliosalia wako tayari na wako timamu kwa ajili ya kuipigania Simba katika mchezo wa kesho dhidi ya Bigman. Taarifa nyingine ambayo tungependa kupeana ni kuhusiana na safari ya timu yetu kuelekea Misri kwenye mchezo wetu wa kombe la shirikisho hatua ya robo finali. Najua wote mnafahamu ya kwamba Simba ndiyo timu pekee Afrika Mashariki na Kati hadi kusini mwa jangwa la Sahara ambayo imebakia katika michuano ya Afrika msimu huu, na kwa ukanda huu wa SADC zimebaki timu mbili tu na Simba inakuwa ni timu ya tatu, kwa maana ya Mamelodi Sundowns pamoja na Stellenbosch na Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa ukanda wa SADC tumesalia watatu pekee, lakini kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati hadi kusini mwa jangwa la Sahara amebaki Simba Sports pekee katika michuano ya Afrika. Kwa hiyo ni muhimu na ni vema kila mwanasimba akajinasibu kwa hilo. Tulikuwa wengi, lakini wengi wameishia njiani, amebaki Simba Sports. Na kubaki Simba Sports pekee kwenye michuano hii haiji bahati mbaya, ni kutokana na ubora tuliokuwa nao kwenye upande wa timu yetu. Kikosi chetu kinataraji kusafiri siku ya tarehe 28 alfajiri, kwa maana ya usiku wa Jumatano kuamkia Alhamis. Tutaondoka na shirika la ndege la Egypt, kwa maana Egyptian Air, na itakuwa ni safari ya moja kwa moja takriban masaa 5 kutoka Tanzania mpaka Cairo, na tutatoka Cairo kuelekea katika mji wa Ismailia kuweka kambi yetu hapo, tukisubiri kuelekea Canal, Suez Canal, katika mji ambao tutachezea mchezo wetu dhidi ya Al Masry. Kuelekea katika mchezo huo, wachezaji wetu ambao walikuwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania, hapa namzungumzia Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior ambaye jana alicheza vizuri vibaya mno pale Morocco, lakini vile vile Shomari Kapombe, Baba Esther, pamoja naye Abdulrazak Hamza, Kibu Dennis pamoja na Yusuf Ali Kagoma. Hawa ambao wako Morocco wenyewe watasafiri moja kwa moja kutoka Morocco kuelekea Misri. Maana yake ni kwamba tutawakuta Misri wakisubiri kuungana na wenzao. Lakini wachezaji wengine ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu zao za taifa, hapa namzungumzia striker refu kuliko goli Steven Desse Mukwala pamoja na Musa Pinpin Kamara Spiderman, ambao wenyewe walikuwa na kibarua nchini Uganda, tayari wameshawasili Tanzania asubuhi ya leo. Moja kwa moja wanaingia kambini na watakuwa sehemu ya msafara kuelekea Misri kwenda kwenye mechi yetu dhidi ya Al Masry. Ndugu zangu waandishi wa habari na wanasimba kwa ujumla na Watanzania kwa ujumla, tunakwenda kwenye vita kubwa kweli kweli.
Dhidi ya Al Masry. Ni timu ngumu, tunaitambua hivyo, kwa sababu kufika robo fainali haijawahi kuwa kazi nyepesi hata kidogo, hasa robo fainali ya safari hii ya kombe la shirikisho ambapo kila timu ni ngumu na kila timu imejipanga vizuri. Mnyama tunakwenda kucheza na Al Masry. Hakuna timu ya Kiarabu ama hakuna timu ya Misri ambayo unaweza ukaichukulia poa poa. Ni mpinzani mgumu kweli kweli, tunakwenda kukutana naye. Ni mpinzani bora kweli kweli, tunakwenda kukutana naye. Lakini tuseme tu ya kwamba safari hii tumejiandaa iwe iwavyo, safari hii tumejipanga, iwe jua iwe mvua, safari hii tunataka kuvuka kutoka robo fainali ambayo tumekuwa na mkwamo nayo kwa takriban miaka 5. Safari hii tunataka kuvuka na kwenda hatua ya nusu.